Naamini ya kwamba tuko tayari kulisikia neno la Bwana, na ningelipenda niende straight kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na mambo ya kuweza kufikia ukomavu wa kiroho, na ninaamini mpaka sasa tumelishika na neno la Bwana na tumekuwa na msingi ulio mzuri katika neno la Bwana. Siku ya leo nataka kutamatisha ujumbe huo, maana ni Jumapili yetu ya mwisho katika mwezi huu wa 7, na tunashukuru Bwana kwa neema nyingi ambayo ametupatia katika mwezi huu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuzungumza kuhusu mambo yanayoonyesha ya kwamba mtu amekomaa ama Mkristo amekomaa. Characteristics of a mature Christian. Yaani tabia za Mkristo aliyekomaa. Nataka nisungumze habari hiyo. Tabia za Mkristo aliyekomaa. Bwana asifiwe. And number one ni ya kwamba Mkristo ambaye amekomaa anaelewa nafasi yake na majukumu yake katika ufalme wa Bwana. Mkristo ambaye amekomaa na Mkristo ambaye amefikia katika hali ya kiwango hicho cha ukomavu, yeye anaelewa nafasi yake na anaelewa majukumu yake katika ufalme wa Bwana. Tutakubaliana zote kwamba hatukuitwa tu ili tuweze kukaa, lakini tuliitwa ili tuweze kujaza nafasi katika ufalme wa Bwana, kwa maana kulingana na vile Mungu amekupa vipawa, akakupatia uwezo. Wengine wamepatiwa uwezo wa uimbaji, wengine ni waombezi, wengine ni wahubiri, wengine ni wa kusupport kazi ya Bwana na matoleo yao, wengine wako na hekima ya kupanga. Mungu amewabariki na hekima hiyo tunaita ya mipango. Na katikati ya mambo hayo yote, mtu anapokuja katika ufalme wa Bwana anaokoka na una join kanisa local church kama hii, haukaagi tu, lakini unatafuta kujua nafasi yako ni gani na unasimama kwa nafasi yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haukai tu mshirika wa kawaida, unajua ya kwamba niko na huduma na niko na kazi ambayo Bwana ameniitia katika kanisa hilo, na kwa hivyo nitasimama, nitajiposition mahali pangu. Na pia unajua majukumu yako. Bwana asifiwe sana. Mungu akitujalia Jumapili ijayo nitazungumza kuhusu majukumu ya mshirika kwa mchungaji wake, mchungaji Kristo na pia mchungaji ambaye ni anayekulisha neno la Bwana. The responsibilities of a Christian or of a follower, a church member to his pastor and to Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni vizuri kujua majukumu ambayo tumepewa. Kwa hivyo Mkristo aliyekomaa ni lazima aweze kujua majukumu yake ni gani. Majukumu tunamaanisha nini? Ukijua position yangu ni uimbaji, ni lazima ujue ya kwamba ninastahili kufanya nini, ninatakikana kufanya, what am I expected to do? Uko na majukumu, uko na responsibility. Na ni vizuri kujiuliza ya kwamba kama siko, nani yuko kwa nafasi yangu? Kama siko, nani anafanya majukumu yangu? Bwana asifiwe. Wakati mmoja tuliibisha mama mwingine kwa kanisa hapa, tunamwambia atutembelee maana ni mtu wa kwetu, lakini anasoma kanisa hapa chini. Anatuambia nitakuja tu, mnajua ninawapenda, ninawaombea sana. Lakini kila wakati alikuwa anatuambia ya kwamba nimetamani sana kuja kuwatembelea, kusoma. Kuna majukumu huwa ninafanya. Mimi kazi yangu ni kutengeneza maji ya dimu na kupatia wanaoongoza ibada na waimbaji. Kwa hivyo hiyo kazi imenifunga sana. Imagine hata sio pastor, sio kwamba ati hata anahubiri, lakini hiyo majukumu amejua ya kwamba mimi sijaitwa kuhubiri, mimi sijaitwa kuwa deacon ama kuwa elder, lakini mimi hiyo mzigo ambayo Mungu amenipa, hiyo ndiyo kazi yangu. Bwana asifiwe. Ni vizuri ujue ya kwamba kile unafanya katika nyumba ya Bwana sio wewe umejipea mzigo huo, ni Mungu.
Ni Mungu amekupatia huo mzigo, na kwa hivyo ni lazima ujukumike. Ni lazima ujue ya kwamba hiyo nafasi yako wakati hauonekani na wakati haupo, ujue ya kwamba hiyo pengo huwa inaonekana iko wazi. Amen. Na wale bado hatujajua ama hatujaingia katika nafasi, ni vizuri ya kwamba tuombe Mungu atusaidie ya kwamba Bwana uliniita kwa kanisa hii nifanyage nini, ili ya kwamba uingie kwa nafasi yako na ili ya kwamba uchukue majukumu yako na ufanye kile ambacho unastahili kufanya. Bwana asifiwe. Niliwaambia ya kwamba nitawapa mfano wa Mose. Sitataka kusoma, lakini wacha nikupatie huo mfano. Biblia inasema ya kwamba Mose ama Musa alizaliwa katika nyumba ya mfalme. Wakati ambapo alizaliwa na mama yake na kufichwa pale mtoni, Biblia inaonyesha ya kwamba yule binti wa mfalme akamuona, akamchukua, akamlea katika nyumba ya kifalme. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mose alipokuwa mtu mzima, yani Mose alipomachua, akaona mimi sio wa nyumba ya mfalme, mimi sio Mumisri, mimi ni Myahudi, nimezaliwa nikiwa Myahudi. Na Biblia inasema akafanya uamuzi ya kwamba mimi nitaondoka katika ufalme huu na nitaenda kuteseka pamoja na watu wa Mungu kwa sababu mimi ni wao. Amen. Jambo moja la muhimu sana kama Mkristo, ni vizuri ujue ya kwamba ni lazima utambulike ama ujitambulishe na wanabodaboda wenzao. They identify themselves na that group because that is the work they do. Nurses, wale ambao ni nurses, wao wanajiidentify na other nurses. Tunaelewa ya kwamba watu siku hizi wanakuwa na groups. Unaona ya kwamba watu wa matatu wako na group yao, watu wa bodaboda wako na group yao, nurses wako na group yao, ili ya kwamba wakati kuna shida wanaweza kuongea kwa sauti moja. Sijui ni kitu gani kibaya na kanisa la Bwana, kwa sababu Wakristo ndio hawashikani. Wakristo ndio utashinda ukiwasukumia tuwe kitu kimoja, tukuage kimoja, tufanye mambo yetu pamoja, tutembee pamoja, tushirikiane. Yani kila wakati ni kama kuwasukumia. Hawajui ya kwamba shetani hutumia mbinu ya kutawanya watu. Na wakati ambapo shetani anaweza kututawanya, tushinda tayari. Anapenda kuja kudilu na wewe ukiwa peke yako. Lakini tukiwa na umoja, jambo hilo itakuwa ngumu ya kwamba shetani anajua kuna mtu anakuombea, kuna mtu anapigana vita kwa ajili yangu. Ninaenda kujaribu tu, lakini najua sitaweza kumshinda. Mose identified himself with the Jews, maana alijua mimi sio Mumisri, mimi ni Myahudi. Ningependa kukuchallenge siku ya leo, where is your identity? Wewe ni grupu yako ni gani? Unakuwaga wa grupu gani? Amen. Utasema church ni grupu yako, na kama ni grupu yako, umejua position yako. Kama umejua position yako, unacheza mpira katika hiyo position. Si mnajua timu ya mpira vile wanacheza, goalkeeper ni goalkeeper. Hakuna siku atamwambia kuwe striker. Hakuna. Na striker hakuna siku atamwambia fanya nini, aende. Kwa sababu by the way, najua Baba Masi unapenda ball. Ukiweka goalkeeper katikati, si atashika mpira na itakuwa penalty. Kwa sababu yeye anajua kufanya nini? Kushika mpira, hajui kutumia miguu. Yeye anajua kutumia nini? Kutumia mikono zaidi ya vile anavyojua kutumia miguu. Kwa hivyo nasi kila mmoja wetu unaangalia, angalia, unaona vile ambavyo nyororo inakuwaga na hizo tu vitu tumeshikana hivyo, hiyo chain, si ndio? Ushirika na umoja unakuwa hivyo. Kamoja kakikatika, hiyo nyororo haina nguvu tena, itakosa nguvu. Amen. Na wewe ni sehemu yangu, mimi ni sehemu yako. Sisi zote ni sehemu ya mmoja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia katika kitabu cha Jonah, the book of Jonah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno pale katika kitabu cha Jonah 1 verse 1. The book of Jonah 1 and verse 1. Najua hizi ni rare sana Ni maandiko zile hatusomagi sana, lakini Jona inakuaga tu kwa Bible. Bwana asifiwe. The book of Jonah, ikikusumbua tafuta kwa simu, itakuwa haraka kutafuta kwa simu kuliko kwa Biblia. Bwana asifiwe. So the book of Jonah chapter 1 verse 1. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai, nenda katika mji hubiri juu yake, kwa sababu uovu wake umekuja juu mbele zangu. Lakini Yona alimkimbia Bwana na kuelekea Tarshishi. Alishuka mpaka Yafa, ambapo alikuta meli iliyokuwa imepangwa kuelekea bandarini ile. Baada ya kulipa nauli, akapanda melini na kuelekea Tarshishi ili kumkimbia Bwana. Ndipo Bwana akatuma upepo mkali baharini, nayo dhoruba kali sana ikavuma hata meli ikawa hatarini kuvunjika. Mabaharia wote waliogopa, na kila mmoja akamlilia Mungu wake mwenyewe. Nao wakatupa mizigo baharini ili meli ipungue uzito. Lakini Yona alikuwa ameteremkia chumba cha ndani ya meli, mahali ambapo alilala na kupatwa na usingizi mzito. Usingizi mzito, jamaa amelala na meli iko na shida, lakini yeye amelala. He can afford to get sleep in that troubled ship. Wacha tusikie kwa nini analala. Biblia inasema nahodha akamwendea na kusema, wewe unawezaje kulala? Amuka ukamuite Mungu wako. Watu wanaomba, yeye haombi. Irresponsible people. Amen. Watu ambao hawajihusishi hata kidogo na kile kinaendelea. Meli inaweza kuwa ni ishara ya kanisa. Yaani usaona mshirika ako ndani ya kanisa, lakini hashughuliki ni kitu gani kinaendelea kwa hiyo kanisa. Anaweza kupotea mwezi mzima bila kujali. Hata simu hapigi tema kwani hakuji, hata hapigi simu kuuliza nilienda nikafikiria tulikuwa tunapanga kitu fulani, iliendelea namna gani? Because of course, for example, wale wana ushago, kuna wakati maybe unaweza kuwa umesafiri ushago 1 month, si ndio? Ama kitu kama hiyo. Lakini kwa nini hausemi? Kwa nini hujishughulishi? Kwa sababu kushirikiana sio uwepo tu. Unaweza kuwa leo haupo, lakini kile tulikuwa tunafanya umeparticipate. Sio inaonekana umoja huko. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine kuna watu wanalala kanisani hata wakati kanisa linahitaji maombi. Kila mtu alitakikana kuamuka na kumuita Mungu wake, lakini Yona anaweza kulala. Unalalaje na hii meli hata inafanywa hivi? Hii meli hata haitulii, lakini wewe unalala. Unalala namna gani? Hebu ongea na mtu mwambie, unawezaje kulala we kanisa likiwa na shida? Unawezaje kulala? Ukomaga atia kanitha rina thina? Unawezagaje kulala Bwana? Amen. Unawezagaje kunyamaza? Unanyamaza, unanyamaza siku mbili tatu, saa mbili tatu, nne, tano, na uliacha kama kuna shida na haulizi. Mlimezwa ama bado muko? Bwana asifiwe. Huyu jamaa imagine alilala akapumuzika, nahodha akamwendea akamwambia, amuka wewe. Kila mtu analilia Mungu wake na wewe ni kulala unalala. Hawa ni watu ambao ni ishara ya wapendwa ambao ni wazuri tu, sio wabaya, lakini number one, wamekataa kufuata maagizo ya Bwana. Unajua Yona anatoroka Mungu. Anaenda Ninawi ukahubiri Injili. Yeye amelipa nauli, anaenda different direction. Bwana asifiwe sana. Because ukisoma Bible inaonyesha it was different direction. Ni kama mtu akwambia amuka uende Kisumu na wewe umelipa nauli ya kwenda Mombasa. Sasa huyo amelipa nauli yake mwenyewe aende njia ambayo Mungu hajamuita. Hajui ya kwamba huwezi kumtoroka Bwana. Amen. Biblia inasema kisha mabaharia wakasemazana wao kwa wao, njooni tupige kura. Hey, tumtafute anayehusika na maafa haya. Wakapiga kura, ikamuangukia Yona. Imagine huyu jamaa anafanyisha watu kazi ngumu kwa sababu hataki kuchukua majukumu, hataki kusema ni makosa yangu. Sijui kama unakaa na watu ambao hata uende nataka tuongee, Mimi sina ubaya na wewe, nataka tusikizane tu, tuulizane, tunaulizana nini? Yeye hataki kuongea. Amen. Ni kama anafurahia muendelee kutengana. Wewe unanyenyekea, unanyenyekea karibu hata uguse chini na pua, lakini yeye bado ako huku. Hataki. Anajua ya kwamba yeye ndiye amemtoka. Na in fact nafikiri alipiga kura hata yeye. Ati wacha tupige kura kwa sababu hawa walielewa. Lazima kuwe kuna sababu hii meli inatingizi. Hata ukiona kanisa wakati mwingine iko na vita na mtingiziko, kuna mtu amehusika. I'm telling you the truth. Kuna mtu amefanya nini? Kuna mtu amehusika kuasha hiyo moto. Lakini anaondoka anajifanya yeye hajui ni nini. Hata tukisema tuombee kanisa sana, anasema pastor, mimi nilikuwa na suggest tufunge, lakini anajua yeye ndiye ameasha hiyo moto. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie, huyo mtu hakai wewe. Huyo mtu hakai wewe. Sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa hiyo walimuuliza, tuombe ni nani anayehusika kwa kutuletea tatizo hili lote? Unafanya kazi gani? Wakaanza kumuinterrogate. Wewe huwa unafanyaga kazi gani? Umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Wewe ni kutoka taifa lipi? Hawa watu wana suspect aka kamudu, aka kamutu aka kanaweza kuwa ndio kametuletea kwa sababu one, kamelala. Saa ile sisi tunaomba amelala. Ukiona mtu tukitangaza kitu hafanyi, huenda ikawa wewe ndiye sababu ya sisi kurudi nyuma. Yeah? Yeye ndiye anatutia kwa hatari, kwa sababu kama tunasema tufanye kitu kwa pamoja, mtu hataki kufanya, huyo anatutakia kuendelea ama kusink. Huyo ni kutoboa, anatoboa meli yetu ingie maji. Angalia moto, naona sio wewe. Mimi naona sio wewe, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akajibu, mimi ni Muibrania, nami namwabudu Bwana Mungu wa mbinguni. Wacha hii ingine. Aliyeumba bahari na nchi kavu. Hili liliwaogopesha, nao wakamuuliza, umefanya nini? Walijua alikuwa anamkimbia Bwana kwa sababu alishawaambia. Kumbe alipolipa fare alisema mimi sina, naenda Mombasa, ni vile sitaki kwenda Kisumu kwenye nimetumwa na Mungu. Hakuna kitu kibaya kama Mungu akikuagiza ufanye kitu halafu wewe hautaki kufanya. Itakuletea matatizo kwa maisha yako. Na kama wewe ni mshirika wa kanisa, hata sisi tutaingia kwa hiyo shida. Amina. Kwa sababu Mungu akikutafuta kanisa litatingizwa. Amen. Kwa sababu ni wewe anatafuta. Biblia inaendelea kusema bahari ilikuwa inazidi kuchafuka, kwa hiyo walimuuliza, tukutendee nini ili kufanya bahari itulie kwa ajili yetu? Akawaambia, niinueni munitupe baharini, nayo itakuwa shwari. Ninajua mawimbi haya makubwa yamewatokea kwa ajili ya kosa langu. Badala yake wale watu walijitahidi kupiga makasia wawezavyo ili wapate kurudi pwani, lakini hawakuweza kwa kuwa bahari ilizidi kuchafuka kuliko mwanzo. Ambia mtu, dhambi ni nzito kuliko mchanga. Na sana sana dhambi ya ukaidi, ya kutosikia, ya kukataa kumtii Bwana. Angalia, meli imepata shida, imeanza kuyumbayumba, karibu hawa watu waangamie, kwa sababu Yona iko ndani na amebeba mzigo wa dhambi. Na hiyo dhambi amebeba ni hiyo ya kutofanya nini? Ya kutosikia Mungu, ya kukataa kutii. Angalia mtu mwambie, tafadhali sikia sauti ya Bwana. Usituletee shida kwa hii kanisa wewe, sikia sauti ya Bwana. Muangalie vizuri, muangalie vizuri, muhubirie, mwambie tafadhali na kuomba. Sikiliza sauti ya Bwana. Itii sauti ya Bwana. Usituletee shida kwa hili kanisa. Tunataka kufika destiny yetu. Hii meli Mama Mase ilikuwa karibu iangamie. Imagine, na wao amewaambia munitupe, na wao wanamhurumia tu. Watu wa kanisa ni wazuri. Wanamhurumia tu, wanaona asiende, tukae tu na yeye. Hawataki kumrusha.
Anawaambia munirushe. Ndipo wakamulilia Bwana, E Bwana, tafadhali usituue kwa kuondoa uhai wa mtu huyu, usituhesabie hatia kwa kutoa uhai wa mtu asiyekuwa na hatia, kwa kuwa wewe e Bwana kupendeza. Kisha wakamchukua Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikafanya nini? Iliyokuwa imechafuka ikafanya nini? Ikatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. My point is, ni vizuri tuchukue majukumu. By that I mean, kama umekosea kubali. Kubali umefanya nini? It's not a big deal. Hiyo si kitu kikubwa. Kusema sorry ni kitu kikubwa. Sorry ina letters ngapi? How many letters kwa hiyo jina sorry? 5. Ambia mtu 5 letters only. Ndio inakusumbua tu. Yaani neno la kusema tu sorry. Na unajua sorry inafanyaga mzigo wa mambo mengi wote uanguke. Maana hata ukisema tu naomba msamaha, nisamehe tu dada yangu, nisamehe ndugu yangu. Kwa sababu tukiwa safarini hatutakosa kukanyangana, sio kwa kukusudia, si ndio? Nisema kitu itakukwaza, lakini moyoni mwangu nilikuwa nafikiri ati ninakusaidia. Amen. Lakini wewe ukashika vibaya, ukaona asifu mimi ninakuchunguza ama ninakuchukura ama nataka kukutawala, lakini sio hivyo. Ni upendo niko na mwingi na ninataka tufike mbinguni wote. Lakini labda wewe mwenyewe ukaona ya kwamba hapo bishop hakuniambia vizuri, lakini sio makusudi. Bwana asifiwe. Nimeokoka hivi kweli? Ninaweza kweli kuwa ninakwambia kitu nikikusudia vibaya kweli? Na vile nimeokoka, by the way, mimi nimeokoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na udhaifu wa kimwanadamu, mimi namuogopa Bwana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninataka kama vile ambavyo huyu jamaa alisema munitupe tu, hiyo ina maana alichukua majukumu, alikubali responsibility hiyo. Amen. Ya kwamba badala ya watu wote waishe kwa meli hii, si afadhali niangamie mimi. Sitaki kuendelea kusoma, lakini maandiko inasema namna gani? Walipomwachilia wakamweka ndani ya maji, samaki mkubwa hweru alikuwa amemngojea. Na unajua huenda ikawa, haisemi, lakini huenda ikawa kwa sababu alikuwa amejihamu kwenda kuhubiri, lakini katikati ya njia akaona siendi, nimekataa kuenda. Labda alikuwa na suti kama mimi na tai mzuri. We are imagining, eh? Tuna imagine, maana Bible haijasema. Can you imagine mtu kama mimi ndani ya samaki, alafu akaenda akatapikwa kwenye hakuwa anataka kufanya nini? Kuenda. Sasa Biblia inasema ya kwamba baadaye alihubiri, ndiyo, akasema 40 days remaining, Nineve itakuwa overturned, sikieni sauti ya Bwana. Lakini suti imejaa mate. A wonderful preacher. Watu wengi hawakuja kusikia ujumbe, walikuja kuona huyu mjamaa anakaa mate ya samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mtu mtii Bwana kwa vyovyote vile, lazima utafanya kile, lakini usifanye baada ya hasara, si ndio? Usikubali Mungu aachilie mapigo. Anakupiga kwa mapigo, ukienda kumtumikia ni baada ya mapigo. Si utii tu mwanzo mwanzo, ama namna gani? Si tumtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kuna watu Mungu anaita kwa huduma alafu wanakataa. Lakini wanapitia shida, matatizo, mapigo mingi, baadaye ndio wanasema Bwana nimekubali. Lakini ni baada ya hasara. Amen. Angalia Esther chapter 4 verse 14. Esther chapter 4 verse 14. Esther, the book of Esther chapter 4 and verses 14. Biblia inasema, kwa kuwa kama utakaa kimya wakati huu, msaada na ukombozi kwa Wayahudi utatoka mahali pengine, lakini wewe na jamaa ya baba yako mtaangamia. Nami nani ajuae kwamba hukuja kwenye nafasi ya mamlaka kwa ajili ya wakati kama huu? Nani anazungumza hapa? Mordekai. Mordekai anazungumza na nani? Na Esther. Ni nani? Esther ni msichana aliyeolewa baada ya Vashti.
Wakati Vashti alikataa kutii Bwana, angalia, akakataa kuchukua responsibility. Baba, unisamehe, nimemkukosea. Biblia inasema alitengeneza karamu yake badala ya kuenda kwa karamu ya mzee. Alitengeneza sherehe yake, akaita watu. Imagine Paris kuna sherehe na mama anatengeneza yake kando. Alipoitwa, wafalme wa zamani walikuwa wakati watu wamekaa kwa sherehe, it was about 7 days. Was it 7 days? Confirm, sija confirm how many days ilikuwa hiyo sherehe. Lakini wakati iko climax, walikuwa wanaita mke wake wamuonyeshe kwa watu. Unajua the pride of a king ni kuonyesha queen. Sasa huyu akakataa. Sijui kama mnajua Yesu Kristo ndiye mfalme wetu na sisi ni queen wake. Sasa wakati ambapo anataka kulinga na sisi na kujionyesha na sisi, halafu na sisi tunakataa kutokea, tunaweza kukataliwa kama Vashti. Vashti alikataliwa. Badala ya hiyo wakatafuta Esther. Sasa Esther akawa ndiye amekuwa queen kwa in the place of huyo Vashti. Lakini pia angalia huyu jamaa ambaye anaitwa Naaman. Naaman hakupenda sana Wayahudi. Akili yake tangu ambapo huyu msichana, maana alikuwa msichana wa Kiyahudi mdogo, ameolewa na mfalme, hakufurahia. Mordekai anakaa katika gate ya mfalme. Yeye haingii sana kwa palace, ako pale kwa gate, lakini alikuwa anafanya maombezi, alikuwa anatayarisha Esther, anamwambia hata usiseme wewe umetoka. So usitangaze wewe ni kabila gani kwanza, nyamaza tu hivyo. Bwana asifiwe. Alikuwa anamuandaa. Na Biblia inaonyesha ya kwamba Esther alipokuwa mfalme, huyu ambaye ni Naaman akapanga mpango wa kuangamiza Wayahudi wote. Na hata akasema kuna siku ambayo alienda akaambia mfalme, badilisha sheria. Hawa Wayahudi unajua ni wakati wako kwa mateka, sio? Hawa Wayahudi wanaomba hapa, wanafanya mambo yao hapa, hatunataka tuwaangamize. Bwana asifiwe. Sasa Mordekai akaenda kwa Esther, akamwambia ninataka uongee na mfalme, umwambie ya kwamba kuna adui ambaye anataka kutuangamiza na ni wewe tu umekaribia yeye. Esther akamwambia wewe unajua kulingana na sheria siwezi kwenda kumuona mfalme mpaka niitwe, na nikijipeleka tu kwa hiyo palace, mnajua ya kwamba adhabu ni kifo. Lakini akasema naomba muniombee. Power of prayer. Hallelujah. Nguvu ya maombi. Naomba muombe. Na mimi nitaambia wasichana wanaofanya kazi pale kwangu, tuombe na tufunge. Na ukweli waliomba na Mungu akafungua njia. Lakini wakati ambapo Mordekai anamuongelesha hapa, anamwambia jua ya kwamba labda Mungu alikuinua akakupeleka kwa mfalme kwa ajili ya wakati kama huu ambao ni mgumu. Anamwambia in charge. Take responsibility. Usiseme ya kwamba mimi niko kwa mfalme, mwenda gukua, mkitaka kuuawa shauri yenu, mimi niko kwa mfalme. Akaambiwa hapana, hujui kama Mungu alikuinua kwa ajili ya wakati kama huu. Amen. Bwana asifiwe. Wewe hujui kwa nini Mungu amekuita, amekuokoa wakati kama huu mgumu. Pamoja na kwamba tunapiga makelele, taifa liko hivi, mambo iko hivi, uchumi. Huenda ikawa Mungu alijua uchumi ukiwa namna hii wakati wako, wewe uko na neema ya kuiombea taifa. Hujui kama Mungu amekuita wakati kama huu, wakati ambapo misingi mingi inatingizwa, kwa sababu atakupa neema ili usimame. Esther alihatarisha maisha, akaenda kwa mfalme, lakini badala ya kuuawa, Biblia inasema mfalme alimunyoshea kijiti. Na hiyo ilimaanisha ya kwamba umekubalika. Esther akashika kijiti pande ile na mfalme pande hii, na ukiko hiyo enda usome. The book of Esther is one story. So you can read from verse 1. I mean chapter 1 na kuendelea chapter zote ni story moja. Ni kama movie. Ni kama movie yenye unaona ni story moja. Unaona ya kwamba mfalme alianza kumwambia Esther, niambie ni nini unataka. Hata kama ni nusu ya ufalme. Ai wapendwa, unaona mtu akiamua kuchukua majukumu, Mungu anasimama na yeye. Wakati watu wengine wote hawataki kusimama, Hata kama kwetu mambo hayaendeki, hayasongi, wewe unasema I will sacrifice. Amen. Maana hapa ni kama Esther anasema I will sacrifice my life. Kama ataniua ni sawa, nitaenda tu. Na wewe unasema I will sacrifice. That is taking responsibility. Amen. Kusimama katika position yako, because tuko kwa hiyo point. Zingine nitakimbia, ni tatu tu. Asifiwe sana. Tuko kwa hiyo point tu ya kwamba Mkristo ambaye amemature ni lazima ajue position yake na achukue majukumu. Esther alijua I am in this position in a time like this for God's purpose. Sita frustrate Mungu. Na wewe sijui kama unajua hapa ya kwamba Mungu amekuinua kwa wakati kama huu, usimame katika mwanya, ufanye maombi na maombezi mpaka tuwe na amani kwa taifa. Amen. Mpaka kanisa kama hili lijae wazee. Amen. Ama unafikiri kwa nini umeokoka ukiwa wamama na wamama mko wengi? Na leo nitawaombea before muende hiyo mission mnaenda. Mungu alinizungumzia asubuhi. I need to bless you because what you are doing is unique. Hiyo huduma mnafanya leo sio ya kawaida. Na mkifanya without anybody blessing you, how will you receive blessing? So asubuhi nikasikia because of that mission na leo I need to kutamka baraka maishani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. So I'll pray for you after tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. So angalia unapoenda kwa mjane, hana mume, hana mtu. Unajua akili, amini mawazo yake na akili yake inapata amani. Anatulia. Hata kama watoto wake hawamshughulikiagi, si ataona badala ya kuwalaani, hata hawa ni watoto, acha niwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo ambalo ni lazima tusimame kama Esther. Esther alisimama. Amen. Ambia mtu lazima usimame. Unaona wakati unaona familia yako kuna msukosuko, amani hakuna, kuna shida, magonjwa kwa watoto na nini, ni wakati wako wa kusimama. Usiwe na uoga, usikimbie na kusema mimi sijui nifanye namna gani. Sema ya kwamba Mungu ameniinua wakati kama huu, ndio niwe muombezi wa familia yangu. Bwana asifiwe sana. Let's go to number 2. Ishara zinazoonyesha Mkristo amekomaa. Number 2 ni ya kwamba Mkristo anayekomaa huwa anazalisha. He is a producer, not a consumer. Yaani yeye huwa anakuwa productive. Sijui Kiswahili. Productive. Yeye anakuwa mtu wa anazalisha, yes. In other words, tunamaanisha ya kwamba wewe unakuwa faida kwa ufalme wa Mungu, unakuwa faida kwa watu. Amen. Ukikaa na mama Amani tu hivi, 1 hour. Unaenda nyumbani umesikia vizuri, hajakupea pesa. Lakini kuna maneno tu amekuzungumzia unasikia, na huyo mama ni kama ana neema ya kupea mtu. Mama nani? Sasa huyo mama ni kama hiyo neema iko ndani yake. Tumeongea tu, nilikuwa nina uzito, nikasikia uzito umeenda. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe umeongeza ladha kwa maisha ya mtu. Sijui kama kuna watu ukikaa na wao 30 minutes. Nyako. 30 minutes. Ukikaa tu na wao 30 minutes. Regret, hata unaenda kutubu. Bwana nisamehe. Yaani unaenda kutubu. Yaani maneno mjamaa ama mumama amekumwagia, unasikia roho yako kama imemwagiwa takataka. By the way, kuna watu wabaya tu. Tabia mtu wewe unaweza kuwa hujui, lakini watu wako wabaya. Na watu wabaya tu. Kwanza kuna watu wako ma expert kuharibia mtu mood. Saida wewe uko na mood mama Masi. Saida umeongoza hapa vizuri na furaha, unaona watu wamekuwekea tu hapa nini ki attitude. Unashindwa sasa. Hao watu sasa wananiwekea ki attitude. Mimi nimetoka kwao, nililala kwao, tumekosania nini? Unajaribu kuambia watu si tuimbe kwa furaha, wanakuwekea attitude. Hata ukiwa hapa nao unashangaa, haya niki sasa hawa ni nini? Kuna watu wanajua kuharibia watu mood. Bwana asifiwe sana. Angalia mtu umwambie wewe ukai huyo. Ukai mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wewe umeshangilia kama kijana mmoja aliokoka. Sasa unajua mtu akiokoka vile anakuwa na furaha, anaambia kila mtu. Sasa alienda akaambia nyanya yake.
Shosh, niliokoka. Akamwambia kwa Kikuyu, horera ni ukugwa. Yaani tulia uta backslide. Sasa si unaona hiyo ni kama kutolewa hewa kwa baruni. Amen. Ambia mtu usinidunge na maneno. Usinitoe hewa, usinidunge. Bwana Yesu asifiwe sana. So, lazima uongeze ladha kwa watu. If he's a brother or a sister, mkishinda na yeye, unasikia huyo mtu amenikuza kiroho. Amenipeleka, huyu, that is a producer, is not a consumer. Lakini si unajua kuna watu wanakupenda, ama nimekosea kusema kupenda, wacha niseme vizuri. Kuna watu wapendi lakini wanapenda chenye uko nacho. Anatembea kwako kwa sababu anataka kachai. Kachai tu, anataka umpikie kachai. Maana amejua kachai kako, kwa sababu chai haitokagi bila maneno. Anakuja na maneno ya mtu. Anakuambia unaona huyo tunakuwa na kachai hapo. Nilisikia ameolewa mke wa pili. Na ni uongo kabisa, hakuna mtu mwingine ati wa kwanza. Haya, na vile anaombaga anajifanya wa kiroho. Kai. Lakini usiwahi mwambia. Lakini hiyo story mwenye aliniambia hawezi kosea. Sasa hapa wewe unakuja unasalimia watu high five, unaona mtu na kiattitude. Unashindwa huyu ni nini? Ni maneno yako aliambiwa. Na ni ya uongo. Bwana asifiwe sana. Angalia mtu mwambie wewe sio ukai huyo. Wewe ukai huyo. Sio wewe, sio huyo. Bwana asifiwe. Hapa ubi by the way wanaongeanaga. Unasikia mtu amesema kikitu unashindwa. Bwana asifiwe sana. Hati bishop alionekana baa akikunywa Tusker. Nilimuona kabisa vizuri. Si anavaa miwani na ni mweusi. Na kumbe mtu mwingine sio huyo. Lakini anasema ni yeye, ni yeye niliona. Huyo ni consumer, anataka consume, yani akuharibie amani yako, akuharibie furaha yako. Bwana asifiwe sana. Umwambie akutunze, asikuconsume, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. So tukiwa Wakristo ambao wamekomaa, ni lazima watu wakija kwetu kuna tunda wanatoa. Tunda, mtu akikula anasikia utamu, na tunda ni matendo yetu. Amen. Matendo ya Mkristo inafaa kuwa tofauti na matendo ya mtu ambaye hajaokoka. Hata kama ni watu ambao hawakupendi katika ploti, wewe una uwezo wa kuwaonyesha upendo mpaka waone wewe ni mjinga. Huyu mama sijui utamfanya nini, hata umfanye nini anakufurahia tu, hata umfanye nini anakusalimia tu, na humwambii kwa nini hutaki kusalimia. Utumii hiyo maneno. Unajua kuna watu wengine nao language yao mbaya. Nakuuliza, kwa nini hutaki kunisalimia? Umenisalimia nikakataa, mbona unanichokoza? Si uambie mtu mbona, kwa nini unanichokoza? Ukiambia mtu kwa nini hutaki kunisalimia, hiyo ni kumchokoza. Amina. Afadhali nataka kukusalimia. Nataka, lakini kwa nini hutaki kunisalimia? Hizo zinakuwa signs of immaturity. Huyo mtu anafikiria ati hutaki kumsalimia. Na imagine huna shida na yeye. Kunisalimia nani? Mimi sitaki kukusalimia. Si ukuje nikusalimia tano. Kwani kuna shida gani? Mkono si nimepewa. Bwana asifiwe. Na ukisalimia mtu kuna kitu kinaondoka kweli? Hakuna udhamana unatoka, maana mkono si sabuni, tukisalimia watu wengi itaisha. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kusalimiwa, Bwana asifiwe. So lazima tuonyeshe matunda. Angalia Matthew chapter 3. Matthew 3:5. Mathayo 5. Matthew chapter 3 verses 5. Tunaendelea vizuri, si ndio? Matthew 5. Amini, nimesema 5. Matthew 3 verse 5. Matthew 3 verse 5. Matthew 3 verse 5. Maandiko inasema hivi: watu walikuwa wakimwendea kutoka Yerusalemu, Uyahudi yote na nchi yote na nchi zote za kando kando ya mto Yordani, nao wakaziungama dhambi zao, akawabatiza katika mto huyo. Lakini alipo wengi wakija ili kubatizwa, aliwaambia, ninyi watoto wa nyoka, ni nani aliyewaonya kukimbia ghadhabu inayokuja? Basi zaeni matunda yanayostahili toba, wala msidhani mnaweza kusema Mioyoni mwenu kuwa sisi tunaye Abrahamu baba yetu. Nawaambia kuwa Mungu anaweza kuinulia Abrahamu watoto kutoka kwa mawe haya. Yohana alipokuwa anabatiza, mnajua Wafarisayo hawakutaka kubadilika, walitaka sana kujifanya, walikuwa na unafiki. Alipowaona wanakuja kubatizwa, akawauliza, nyinyi nani amewafikishia hiyo habari? Rudini huko kwanza mkaweze kuzaa matunda ina nini? Inayoonyesha mumebadilika, mumetubu. Tuliongea mambo ya toba tukasema ni kubadilika. Matunda inayoonyesha mumebadilika. Si tunaelewa ya kwamba ili kitu, muti ama mutu afike kiwango cha kuzaa lazima kuwe na ukomavu. Si watoto hawawezi kupata watoto, si ndio? Muti si hauwezi kuzaa mpaka ufike kiwango. Sasa hivyo ndivyo tunavyosema ya kwamba angalia matunda yenye yanazaa. Na Bible hapa inaonyesha kuna matunda mengine yanazaliwa na watu lakini sio mazuri. Hebu angalia chapter 7 of Matthew 7 verse 16. 7 verse 16. Maandiko inasema ya kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. The character ama tabia, the real character of a person is revealed through their deeds. Tabia halisi ya mtu. Hebu angalia hapa. Mtu ni wa roho baya, mdomo wake kila wakati mchafu. Usifikirie ati hivyo sivyo alivyo. Hivyo ndivyo huyo mtu alivyo. Mtu mzuri ni mzuri from inside. Ndani ya kilichojaa ndani ya moyo ndicho mtu anafanya nini? Anaongea. Amen. Tukiwa watu ambao wamekomaa, tutakuwa watu ambao matendo yao inaonyesha tumekomaa. Sitaki kurudi sana kwa kule tulitoka, lakini niliwaambia tabia za watoto ni tofauti na tabia za watu wazima. Si Paulo alisema wakati nilikuwa mtoto nalifanya kama mtoto, lakini sasa kwa sababu nimekomaa sifanyi mambo ya kitoto. Kuna mambo mengine ambao ukiwa Mkristo haufai kushinda ukiambiwa kila wakati. Hiyo inaonyesha bado haujakomaa. Amen. Ili tuweze kuonekana tumekomaa, ni lazima tuweze kuzaa matunda inayolingana na toba ile tuliyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na John 15 inasema namna gani? Verse 4 na 5, hatuwezi kuyazaa matunda haya isipokuwa tukae ndani ya Kristo. Maana Biblia inasema Kristo ndiye mzabibu wa kweli, nasi ni matawi, na Kristo zaa huliondoa, linalozaa analisafisha, na anasema bila mimi hamwezi lolote. Bila Kristo huyo hatuwezi lolote. Kwa hivyo matendo mazuri hatumaanishi ya kwamba kiutu wewe mwenyewe uwe unataka kujionyesha kwa watu, mimi sio kama yule, I'm better than him. No. Naturally branches has struggle kuzaa matunda as long as iko ndani ya mzabibu. Ina maana ya kwamba unapotulia kwa Kristo vizuri na kukubali kuwe ndani ya Kristo. Maana one of the growth tuliona, sijui kama tulisoma hiyo maandiko, ni kwamba we grow in the grace and also in the knowledge of Christ. Tuna grow katika neema. Neema huwa inatusaidia yale mambo magumu hatungeweza tunayaweza, na pia tuna grow katika kumjua Kristo. Kwa hivyo the more you know Christ, the more you bear fruits. Amen. Unapoendelea kukaa ndani ya Kristo Yesu, utaendelea kuzaa matunda siku baada ya siku. Angalia Colossians 1:10. Colossians 1:10, andika Galatians 5:22. Colossians, Wakolosai, tell your neighbor Wakolosai chapter 1 yes 1:10. Colossians 1:10. Nasi tunaomba haya ili mpate kuishi maisha yanayostahili mbele za Bwana Na mpate kumpendeza kwa kila namna, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, mkikua katika kumjua Kristo. Amen. The more you grow in Christ, the more you bear fruits. Jinsi unavyoendelea kugrow ndani ya Kristo, hivyo ndivyo unavyoendelea kuzaa matunda inayofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo ina maana ya kwamba pia njia moja ya kuonekana unazaa matunda ni vile nilivyokuambia ya kwamba there is what you do in the house of God. Sio ni namna ya kuzaa matunda. Kuna kazi unafanya mbele, I mean, katika nyumba ya Bwana. Haukai tu. You are not a consumer. Because consumers kazi yao ni kukula. Amen. Kazi yao ni kukula. Kama kuku. Kuku hata ukiamsha saa ngapi uwashe taa, bado itafanya nini? Bado itakula tu ukipea chakula. Lakini ni vizuri kwa sababu wewe inataga. Na tabia mbaya, sinataga kwa kurukaruka. Siku mbili tatu hakuna. Na chakula bado inakula kila si. Najaribu kununua dawa, najaribu multivitamin, najaribu kupea ya minyoo, ninaambiwa sijui pea layers kabisa. Na nanunua. Mimi naenda hasara lakini haitagi kila siku. Juzi tulipata kuna jogoo hapo mpya mpya. Ina time tu. Hii mwera ikitaga jogoo anakula. Na siku moja tulimpata akimalizia na anakula makorogosha na kila kitu. Guthukia wira, yani ni kuharibu ushuhuda, usijue eti ilitagwa. Inakula kila kitu. Sasa hiyo ni kama ya kufanya nini? Ya urafi. Bwana asifiwe. Na sisi katika ufalme wa Bwana tumeitwa kuleta faida. Amen. Njia nyingine ya kuleta faida ni kwamba tunapoonyesha hata maadui wetu matendo mazuri, watatufuata kwa Mungu, si ndio? Matunda mengine ni wale watu unawashuhudia na kuwaleta kwa Kristo. Twende ya mwisho. Namba 3 ambayo ndio ninamalizia nayo ni ya kwamba mtu oma yeye huwa hatingizwi na masengenyo ya watu ama sifa za watu. Bwana asifiwe. He is never moved by criticism or praise. Sijui kama unajua kuna watu wanatingizika. By that we mean ya kwamba mtu akikwambia, for example, our sister, I need to congratulate you for today and even yesterday. That praise was very good. First class. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia dada yetu hivyo, basi hawa wengine hawatapata nafasi. Mambo. Mutanyamaza. Maana ukisema naongoza, ulisikia bishop alisema nini? Lazima niongoze. Yangu ndio anapenda. Sasa huyo ni mtu ambaye ameinuliwa, amekuwa flattered. Flattered ni kwate? Kuigwa igoro, eh? Yani amekuwa flattered na maneno ya sifa. Lakini si mtu akikusifu ulifanya vizuri, kufanya nini? Kunyenyekea na kusema ni Bwana. Si ndio? Lakini sio kusema bishop, unajua ninawaambiaga hawaelewi, ninawaambiaga hawawezi kunifikia. Lakini huwa hawanielewi. Hebu waambie. Hapana, lakini ukiambiwa hivyo unasikia, oi my God, ni wewe sio mimi. Amen. Hata ukipraisiwa ulihubiri vizuri, hautasema mimi nakuwa mwalimu wa neno. Mimi nakuwa unasema niwe wabariki, sifa na utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Our pastor Eunice ameenda kuhubiri leo asubuhi. Kwa sababu mahali ameenda kuhubiri alihubiri tena. Na huyo mchungaji akasema, nataka uje na usibadilishe ujumbe. Unaona ile ujumbe ulihubiri, uendelee na hiyo ujumbe. Imesaidia watu sana. Unaona sasa hivyo? Sasa si mtu anaweza kusema, sasa unaona ananiita aiti bishop. Aiti bishop anasema mimi niende. Na tena bishop anipeleke, yeye arudi. Unajua mtu anaweza kusikwa na kiburi hapo. Ambia mtu nyenyekea, Mungu akutumie. Yesu asifiwe. Na pia watu wakikusengenya, hiyo isikue kitu ya kukumove. Jua ya kwamba I am immovable. Waseme wasiseme, natumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawata ni move, lakini si unajua kuna watu wanasikia ati mtu aliongea yake anaanza kulia. Ambia mtu kwa sauti ya upole na uangalie gumi isikupate, mwambie huo ni utoto. Maana watoto ndio wanaliaga ovyo ovyo, si ndio? Umwambie wacha kufanya vile unafanya na ni kitu ya kumdhuru, anaanza kulia. Amen. So, watu wakikuongea vibaya, wewe shukuru Bwana. Si Biblia inasema mshukuru ni Bwana mnapopitia mateso ya kila aina. Amen. Kwa sababu dhahabu iliyo nzuri hupitia katika moto. Kwa hivyo wakati tunapitia challenges, hata kwa familia, hata kazini mahali tunafanya kazi, usiwe mtu wa kuvunjika roho haraka. Simama imara useme mimi najua Mungu utanibariki. Mungu utaniinua. Mimi najua biashara yangu itapanuka. Umenipitisha mbeleni, hata saa hii utanipitisha. Lakini usife moyo. Usiseme hautaomba tena. Nakwambia kama unaweza kuangalia yale maombi umeomba haijajibiwa, useme utaomba kulingana na hiyo, utaacha maombi. Ugetiga. Utaacha, utasema maombi nimeomba ajibu kwanza. Bwana omba ingine. Ashokie masio. Ajibu hiyo kwanza. Bwana asifiwe. Naye Mungu ni nani? Ajibu hata hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu kama huyu ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye haachi kazi. Sijui mambo Kiswahili hicho. Kazi ambayo si work. Bio, ile mwendo. Yaya mambo yakisemwa juu yako haupunguzi mwendo. Kama ulikuwa unaenda na speed ya 60 unaongeza 70. Lakini si unajua kuna watu wakiongewa wana slow. Hata kwa huduma wanaanza kuvuruta miguu. Sasa bishop anashindwa ni nini mama ambao unaongoza wimbo hapa kama wewe ni mgonjwa? Ni watu walikuongea na mimi hata sijui. Sasa si unaona unanishangaza kwa sababu mimi sijui, hujaniambia. Si afadhali uchangamuke tu, changamuka tu, mtaonana na huyo baadaye. Kwa sababu una affect mtu mwenye hajui kitu kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ama niwaambie ukweli. Kilia wakati wote tunasimama kuhubiri mambo yote inakuwa sawa. Saa ingine tunakuwa tunapitia challenge. Lakini ukisimama hapa, nitakuja hapa nikitafuta woye kutoka kwenu. Woye next minute. Sometimes unakuwa hata mwili usikii poa. Lakini unaposimama hapa unaanza kuhubiri, unashindwa neema ilitoka wapi? Hata hiyo ugonjwa saa ingine inakuwa homa. Ulianza hapa una struggle kwanza. Ukitoka hapa hauna hiyo homa tena. Maana ni majaribu. Ambia mtu ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na majaribu inadumu kweli? Si ni ya muda mfupi. Si wabia mtu jitie moyo. Safari bado tunasonga mbele. Amen. Si unajua mimi ninawaambia ninawaona mbali. Mimi nawaona mbali na ndio ninawasihi msiniache, tukae na nyinyi hapa ili mimi nione maombi yangu ikitimia. Maana naona mkienda mbali kila wakati ninawaonaga mbali. Bwana asifiwe sana. Hata kama Mungu atakubariki uende nje ya taifa, hautaenda kufeli. Hapana, unaenda kusucceed. Hata utoke town hii uende Kisumu ama unaenda kusucceed. Hallelujah. Hauendi ati hapa atarudi ushago ati kwa sababu town imefeli. Asha, hakuna. Ama uko na maono ya kurudi ushago? Ati kama mama ka ushago. Kanausa mulele hapo town. Pia Mungu anakubariki, you will drive your own. Utakaa kwa nyumba yako town. Hallelujah. Yaani ushago itakuwa unaenda December. Unakaa hapo wiki mbili alafu unarudi hapa unawaambia mimi niko na nini? Si mulisikia nini nyinyi? Si mulisikia ushuhuda ya nani? Anaitwa Darma Sema Dominic. Alisema ati ako na ikuru sijui wapi na ako na boma sijui wapi. Si Mungu ni mwaminifu na anajua kuinua watu kutoka kwa mavumbi. Kama saa hii uko kwa mavumbi, wewe ndiye mtu wa Mungu anaweza kuinua. Usiseme niko chini sana. Haleluya. Wengine wetu hatukujua tutakuwa vile tulivyo leo. Isipokuwa ni neema ya Mungu ilituinua. Sisi tulikuwa watu wa kudharauliwa, watu ambao ukiongea unaambiwa nyamaza kwanza. Unaongea kama nani? Wacha watu waongee. Wewe unajinyamazi? Wewe hujakuwa kwa familia ambao ukiongea unaambiwa nyamaza. Nyamaza kwanza wewe. Wewe sasa unaongea. Watu yako waongee wewe kwanza, wewe utaongea mwisho. Kwa sababu anakudharau. Na kwambia Mungu atasababisha wakuinamie siku moja. Haleluya.
Maana Mungu sio mdhalimu. Hawezi utawaomba. Ati unawaombaga fair? Hapana. Bwana asifiwe. Sisi kuna wakati tulikuwa tukiitwa sherehe nyumbani. Tunalipiwa fare ya kuenda na kurudi na tunapewa pesa ya kutoa. Mimi na mke wangu napewa. Wale walikuwa wanatupea saa hii ndio wanatuambiaga uko na 500 hapo. Na kama uko nayo usiwanyime. Wape ndio waone Mungu wako. Waone Mungu wako. Bwana asifiwe. Mimi ninaombaga usiku na mchana Mungu anibariki. Mpaka nibarikigi watu kama hawajaniuliza niwabariki. Haleluya. Nikiangalia mtu tu nisikie moyo. Nina hata hapa church. Hata hapa church tukitoka na kupea kadhao. Na kwa mimi nimesikia nikubariki tu. Bure tu hivyo, sio kwa sababu ya kitu kingine. Hiyo ndio kubarikiwa na mimi hiyo ndio ninataka katika jina la Yesu. Afadhali kupewa. Wacheni niwaambie, mimi niko na experience zote mbili, ya kupewa na ya kupeana. Na mimi najua ya kupeana inafanya mtu asikie vizuri kuliko ya kupewa. Kama wewe ni wa kusaidiwa kila wakati, ni vizuri, ni baraka, lakini saa ingine kuna kakitu ya kuuliza mpaka lini? Nitasaidiwa mpaka lini? Si upokee neema ya kukuinua kiwango. Hata ukienda home wanakuambia sister, si tuachieko tu kakitu. Unaambia kitu? Mimi siachai kakitu, naachaka kitu. Kwani nini unataka? Nilikuwa nataka 500, naambia wacha nikutumie ikiwa dhao. Haleluya. Na ikusumbui. Aya, huyo ni nani sasa ninaongelesha? Si upokee hiyo neema katika jina la Yesu. Nani alisema sisi ni wakusaidiwa kila wakati? Hapana, ni saa hii tu. Ambia mtu ni saa hii tu. We ngojea tu mambo ba. Safari bado. Kuna mahali itafika hapa mtu anasimama anasema ati nimesikia Bishop mnachanga 10,000. Ambia watu warudishe pesa yao kwa mfuko, nitapeana hiyo 10. Peke yako unatoa peke yako hivi 10. Unatoa na haikusumbui, haikuwa ya kulipa nyumba. Ni pesa ilikuwa imelala haina kazi. Ulikuwa unashindwa niende nikule wapi? Hii pesa iko. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu ni mimi. Ambia mtu huyo ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama huyu ambaye hasongeswi na vile watu wanasema, anasamehege kwa urahisi. He easily forgives. Watu wakimkosea, yeye anabeba watu. Unabeba Mama Regina, unabeba sister yake, unabeba nani? Huyo ni mtoto. Mtu mzima abebagi watu. Anajua ya kwamba mizigo yangu inanitosha, mimi sitaki kubeba mizigo ya watu. Haleluya. Kuna haja gani ya kubeba watu? Unabeba wazazi, sijui ati walikosa kukufanyia nini, ndugu zako. Na unajua mtu ambaye amebeba watu na hata kumwangalia tu hivi. Hivyo tu nimekuangalia hivyo. Mama hivi. Akienda tu huko kwa huyo mama mnaenda, story ni hizo. Vile bishop alikuwa ananiangalia, niliona huyo anaweza kuwa ameongea maneno yangu. Hiyo jicho niliona ilikuwa ya rao. Mtu anakusalimia kibahati mbaya, mkono haujaenda yote. Unaona ananisalimia na mwisho ya vidole. Ni kunidharau tu, na wengine anawasalimiaga vizuri. Pole sana, sina ubaya. Ni mkono haikufi. Siwaangalie mtu umwambie mimi naona si wewe. Mimi naona si wewe, si wa hiyo tabia. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu anasamehe kwa haraka. Na wacha niseme hivi ninapomalizia, huyu ni mtu ambaye majaribu ndio huwa inamsaidia kufanikiwa. Mfute kazi, pata kazi mzuri kuliko hiyo. Haleluya. Mwambie ni useless, atatia bidii mpaka ifikie mahali ujue yeye si useless. Niruhusu niseme hivi hata ingawa sio, it's not a very good language. Mtu akikuita umbwa, make sure hutabweka. Make sure hutafanya nini? Maana ukibweka atasema si niliwaambia. Si niliwaambia. Bwana asifiwe. Lakini hakikisha ya kwamba umemuonyesha mimi sio hiyo umesema. Sio hiyo umesema. Bwana asifiwe. So test and trials. Wakati wa majaribu ndio una thrive. Ndio unaendelea mbele. Si meli ilikuwa inainuka vile maji inakuja. Inainuka vile maji inafanya nini? Watu kama Hana, hiyo hali ya kukosa mtoto ndio ilimsaidia kuthrive katika maombi. Anaomba, anaomba. Na sijui kama unajua alipata watoto wengine isipokuwa Samueli. Si mnajua alipata watoto wengine isipokuwa nani? Samueli. Jabesi.
Alizaliwa na uchungu, akaomba, akamwambia Bwana nibadilishie hali. Ile uchungu ambayo uko nayo huenda ikawa ni utungu wa kuzaa muujiza wako. Usijali na yale unapitia saa hii. You thrive in trials. Hallelujah. Hautaisha kwa hiyo majaribu. Watu wakuongee wasikuongee, waseme wewe ni nani, na kuambia watakuona siku moja umechomoka. Umevalia take. Mpaka kiatu. Na kawere ni ile ukifanya hivi unauliza mtadu. Ndio mimi hapa nimetokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema huyu amewekwa na bwana mwingine. Huyu bwana yake hawezi hii. Waseme mchana usiku watafanya nini? Usiku watalala, mimi nasonga mbele naenda kugonga inji. Wanakuuliza, kwani umetoka wapi? Ulilala wapi leo? Mbona unatoka pande hii asubuhi? Wanamwambia kwangu. Hujasikia, unafikiria nilikuwa nimetembelea mtu? Hapana, nimetoka kwangu. Unamwambia turudi nikakupikia chai, uamini. Sasa sijui nani huyu. Nani huyu ninaongelesha? Bwana asifiwe sana. Mtu kama huyu ambaye amekomaa ni mtu ambaye yeye anajua kujicontrol. He knows how to control emotions. Yeye anajua kucontrol emotions za? Haonyeshagi watu wote emotion. Wewe ulikasirishwa na mshirika, sasa unaenda kumwagia Bwana. Hujui kucontrol. Mzee anakuuliza ni nini mama? Sitaki maswali. Nimekufanyia nakwambia sitaki maswali. Unakula ama ukuli, kama ukuli enda ukalale. Na sio mzee amekunini. Ulikasirishwa na mtu mwingi? Si you control emotions. Sio huyo alikusumbua. Ni lazima ujue kama ni huyu mmekosana, ukiona wakiongea na huyu usifanye tena. Kwa nini unaongeleshaga huyo? Kwa nini nisimuongeleshe? Ah, mimi huyo tulikosanaga. Na kama unataka kuwa rafiki yangu usimuongeleshe. Ambia mtu na uchunge gumi utoto. Huo ni utoto tu, si ndio? Yes. Kama tumekosana usiongeleshe, usiongeleshe. Na kama unamuongelesha wewe si rafiki yangu. Si unaona utoto? Ambia mtu utoto tu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni lazima ujue ya kwamba reactions kama anger, hiyo uchungu haustahili kumwagia mtu mwingine. And again also kuna ile tunaita positive. Kama uko so much excited na unarukaruka, chunga kidole yangu pia. Usinikanyage kwa sababu ati umefurahi sana, nichunge. So control your emotions. Problem ya Kaini, Genesis 4:6. Problem ya Kaini ilikuwa hakuweza kucontrol emotions. Kwa sababu wakati Mungu alipokea ni sacrifice ya Abel, huyu jamaa alikasirika sana, akashindwa kujizuia, akamuua. Lakini kama angezuia hiyo anger, si hangekuwa murderer. In fact, he comes in the Bible, in the records of the Bible, as the first murderer in the whole world. Yeye ndiye muuaji wa kwanza. Hakukuonekana mtu mwingine anaua. Na by the way, hiyo spirit yake imerudi. Kuna vile wanauana. Hiyo spirit ya Kaini ni kama imerudi kwa taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojizuia hiyo hali ya hasira, shetani kuingiza mguu. Amen. Ephesians 4:26. Yani you give a foothold to the devil kama hauta control your anger. Bwana asifiwe sana. So ni lazima tuondokee hiyo hali ya uchungu, hasira hizo mbaya, na badala yake tuonyeshe msamaha. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, control your emotions. Hapana kasirikia kila mtu. Bwana asifiwe sana. Kama mlikosana nyumbani, usituonyeshe church. Usikuje kama unatuonyesha wapi? Hiyo ilikuwa ya home, sio ya kuja hapa. We changamuka, tufanye mambo yetu. Ukirudi home utadili nayo, si ndio? Because maturity inasaidia mtu kufanya what we call anger management. Na mtu akikosa kumanage anger, hasara huwa inapatikana. Ushaona mtu ambaye simu imehang, amegongesha chini.
Shindwe. Baadaye anasema, mwanani, nitafanya nini, imevunjika. Si ni wewe umejipeleka hasara, ni hiyo anga. Anga inafanya. Kuna mama niliwaambia, I'm concluding. Kuna mama niliwaambia wa kwetu alikasirishwa na mtoto ati amekuwa mkatili, amusikii kwa tara, na kumbe moto ilikuwa ijazi kaini horo hiyo mosi kakakufa. Huyu akitoka kukatia ng'ombe majani anamwambia jifanye tu hapo. Lazima ushike adabu. Naona vile watu huwezi niongelesha. Ajui mtoto alikufa kitambo. Alirudi kulia baadaye. Tell your neighbor, manage your anger. Inaweza kufanya nini? Kuleta hasara. Kwa sababu hasira hasara inaweza kukuletea hasara. Tusimame tumshukuru Bwana, maana ni mwaminifu. Kulingana na vile Bwana ametunenea, unaweza kumwambia akusaidie, anisaidie mimi, ya kwamba we are able to control ourselves, na ya kwamba tutaonyesha hiyo hali ya ukomavu katika maisha yetu katika jina la Yesu. Inua mikono yako, mwambie Bwana akusaidie. Wewe ndiye unajua ni area gani ambayo amekuzungumzia, na mimi pia najua ni wapi amenizungumzia, ni wapi ninafaa kurekebisha, ni wapi ninafaa kuchange katika jina la Yesu. Kwa hivyo mwambie.